J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni siku nyingine tena, karibu hapa kwenye exclusive interview tukizungumzia masuala mbalimbali ya kisports, na leo tuko na mtangazaji kutoka EFM Ibrahim Ambokile. Tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo kama nimekwambia yanatokea kwenye soka la hapa nyumbani. Tunazungumzia upande wa Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club. Tunafahamu hivi sasa wanamalizia michezo yao ya viporo. Tayari Dar es Salaam Young Africans imecheza mechi 13, lakini upande wa Simba amekamilisha mechi 11. Dar es Salaam Young Africans amecheza mechi 12 kumradhi, lakini Simba amecheza michezo 11 mpaka hivi sasa. Tutaenda kuangazia na ikiwa back to back sasa hivi wanacheza, wanapumzika siku mbili mbili tu then wanarudi kwenye mechi. Ibrahim Ambokile, habari za weekend bwana?
Yes. Mimi nashukuru weekend ni njema, sio kwa upande wenu namna ambavyo ilivyo.
Sisi tuko fresh kabisa bwana.
Ndio.
Bwana, mechi za NBC Premier League zimerudi ligi baada ya kupisha michuano ya kimataifa AFCON ambayo bado inaendelea, lakini sisi kule hatuna wawakilishi kwa sababu timu ya taifa tayari imeshatolewa. Ligi imerejea, tunaona Dar es Salaam Young Africans alicheza juzi mchezo, alikuwa dhidi ya Kagera Sugar, lakini alibanwa bwana. Young Africans ameruhusu draw ya bila kufungana, bila bila. Kwako ulikuwa ni mchezo aina gani? Tukiwa tunakumbuka mara ya mwisho bwana Ibrahim Ambokile ulituambia unaiona safari ya Dar es Salaam Young Africans kwenda kuwa bingwa,
Yeah, ni kweli sitaki kuamini kwamba Young Africans licha ya kutoa suluhu ya kutofungana na Super Nkurukumbi Kagera Sugar, basi malengo yamepotea. Cha kwanza tutambue wazi kwamba malengo ya Yanga ni kuchukua ubingwa na malengo ya Kagera Sugar ni kubaki ligi kuu, sio kuchukua ubingwa. Kwa hiyo klasi ya Yanga itabaki kuwa pale pale na malengo yao na malengo ya Kagera Sugar yatabaki pale pale. Yes, ni kweli kwenye mchezo ndani ya dakika 90 kuna matokeo ya aina ile, suluhu, lakini pia kufungwa na kushinda pia. Lakini kwa upande mzima wa Young Africans nikitazama, yes, walikutana timu ambayo iliwasoma zaidi, kwa maana kwamba Super Nkurukumbi chini ya kocha Fred Felix Minziro Majeshi Baba Isaya ambaye alicheza kwa nidhamu kubwa sana licha kuwa bado changamoto ilionekana kwa namna moja ama nyingine kwa timu yake, licha kwa kuheshimu sana Yanga, lakini katika kuweza kutumia nafasi ilionekana kuwa ni changamoto kubwa sana hata kwa upande wa Young Africans pia nako kulionekana kuna changamoto hiyo, lakini inawezekana kwa sababu kukaa katika kipindi kirefu, timu tukumbuke ligi kwa imesimama katika kipindi kirefu, lakini bado naamini malengo ya Young Africans ni kuchukua ubingwa, lakini malengo ya Kagera Sugar ni kubakia ligi kuu, sio kutoa ubingwa kwa Kagera Sugar.
kwamba kubakia ligi kuu, kwamba ameikazia Yanga ili wabaki ligi kuu.
Ya, ndio uhalisia wenyewe, na mara zote nimekuwa nikiweka wazi kwamba ligi yetu ni mwili wa bouncer. Timu ambazo zina malengo ya ubingwa kuchukua ni timu mbili, ikitokea kwa bahati mbaya timu tatu ndo kama Azam, lakini kwa Simba, Yanga mara kadhaa zimekuwa na malengo ambayo ya kutoa ubingwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Vipi kuhusu viwango vya wachezaji wa Young Africans ambao muda mrefu sana hawajapata mechi au game time zile? Tumeona Maxi ambaye alikuwa akiimbwa sasa hivi amekuwa ni tofauti kidogo. Wewe unaona nini katika wachezaji wa Yanga?
Ya, nafikiri kwa Maxi Nzengeli ni hasa wengi wanatamani kuona akiscore, lakini si kana kwamba performance yake imedrop, lakini wengi hawajamuona tangu mechi na Simba na Yanga, bila shaka hatujamuona akitikisa nyavu, na kulingana na ambavyo ratiba ya ligi yetu ilivyo, inaweza kuwa ni sehemu mojawapo ya kupandisha viwango na kushusha viwango kwa baadhi ya wachezaji kutokana na namna ambavyo ratiba kwa namna ambavyo ilivyo, lakini bado naamini kwamba Maxi Nzengeli ambaye anaonekana kutuhumiwa sana, mimi naamini ni mchezaji mwenye class ya juu kabisa, ni swala muda. Ndio maana nasema kwamba class ni permanent, lakini performance ni temporary. Kwa hiyo sina mashaka kabisa na Maxi Nzengeli, ni swala muda, lakini siwezi nikasema kwamba ameshafeli mazima, hapana. Lakini ligi yetu nayo pia inachangia sana wachezaji kuwa na homa za vipindi, leo mchezaji anawaka, kesho hawaki. Ni kutokana na namna ambavyo mazingira yetu ambayo tumeshajijengea mazingira kwamba ligi yetu kivyetu vyetu, acha tupambane nayo. Yes.
Vipi ambayo yanajadiliwa na wachambuzi mbalimbali, wadau wa soka kuhusu Young Africans kutopata matokeo. Tumeona baadhi ya michezo akiamua Stephane Aziz Ki. Labda hii ina ukweli wowote, Yanga imemkosa Aziz Ki na ndio maana hata mechi ya juzi tunaona matokeo hayakuwa mazuri.
Lakini tukumbuke kwamba kuna baadhi ya mechi ambazo Aziz Ki hajacheza, Yanga pia imepata matokeo chanya. Licha kuwa watu katika vichwa vyao iko rekodi kwamba Aziz Ki ukiangalia kwenye mechi za kimataifa hakuisaidia Yanga kuscore, lakini performance yake ilikuwa nzuri, ni kama walipokezana. Pacome Zouzoua alionekana bora kwenye mechi za kimataifa, lakini ndani ukiondoa mechi ya Simba ambayo alicheza naye alikuwa hana mwendelezo mzuri wa kuscore, lakini performance yake ilikuwa nzuri. Lakini kwa Aziz Ki mechi za kimataifa hakuisaidia Yanga, lakini za ndani alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameipa alama tatu Young Africans. Lakini sitaki kuamini kwa sababu Aziz Ki amekosekana ndio maana sare suluhu imetokea. Hapana, ni namna ambavyo tu timu kukosekana kwa umakini wa kuweza kutumia nafasi ambazo wamezitengeneza. Tutatazama katika mchezo wa Kagera, Yanga imetengeneza nafasi nyingi lakini imeshindwa kuzitumia, si ndio? Lakini kuna baadhi ya mechi nyingine ambazo Aziz Ki yupo na Yanga inatengeneza nafasi na Aziz Ki anashindwa kufunga. Kwa hiyo ni namna ambavyo wachezaji walikosa umakini, si kwa sababu Aziz Ki hakuwepo, la hasha. Yes.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.